Amuoe alafu baadaye atalipa hiyo mahari. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuja na Qur'an yenyewe imeelezea vile vile, falyastafifu alladhina lam yajidu nikah hatta yughniyahumullahu min fadli, kwa maana wale ambao hawajaweza kuoa wajifanye wajitulize, watulie hata yughniyahumullah, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala awape utajiri au uwezo wa kuweza kufanya ibada ya ndoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, man istataa minkumul baa falyatazawaj, maana yule atakayeweza harakati na shughuli za ndoa aoe atakayeweza. Kwa masala ya kwenda kuomba misaada ya watu na michango ya watu, hivi vitu wala vipo katika sheria. Maana watu wanatengeneza mpaka kadi, sijui tunaomba kadi za kwenda nataka kwenda kuoa na mchango uwe usiwe chini ya 30,000. Tena unawapangia watu kabisa usiwe chini ya 30,000. Nani kasema mambo ya namna hii? Mtu anayetaka kuoa ujipange mwenyewe, jiandae. Basi kama hata kuna mapungufu tutakusaidia, alhamdulillah, sawa, lakini sio masala ya kuandaa kadi na unalazimisha watu 30,000 mwisho. Kwani usiseme kiasi chochote tu ulichokuwa nacho, basi na wewe utakuwa umeshajipanga, utakamilisha. Kwa hiyo ni vizuri anataka kuoa awe angalau ana chochote, kwa sababu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia yule bwana alitaka kuoa, baadaye yule mwanamke yule binti kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Rasulullah nioe. Mtume akanyamaza. Ya Rasulullah nioe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Mara ya tatu ndio kijana mmoja katika sahaba akamwambia, ya Rasulullah nipe mimi kama wewe humtaki nimuoe mimi. Mtume akamwambia mpe mahari yake. Akamwambia sina chochote cha kumpa. Akamwambia basi hata pete ya chuma. Pete ya chuma. Akamwambia vile vile sina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia chukua shoka hili, nenda kakate kuni, alafu uje utoe mahari kwa huyo binti. Kwa hiyo ni chochote kitoke. Kwa hiyo ni vizuri mume kijana huyu apatiwe angalau chochote, hata kama sio cha ukamilifu, hata robo ya yeye mahari aweze kutoa kwa yule mkwe, alafu amuoe, na inshallah kilichobaki kinabaki ni deni. Kwa hiyo ajihadhari asije akafanya deni hilo, na hata akifa katika mirathi, kwanza inatolewa ile mahari ambayo ilikuwa anadaiwa, alafu analipwa mke, alafu ndo mirathi inagawanywa. Kwa hiyo tujihadhari, lakini asioe bila kuwa na chochote. Na kama ni vizuri kumsaidia mawali, watu wenye uwezo tunaweza vile tukamsaidia kijana wetu, bado haijakatazwa. Sio lazima yeye mwenyewe awe na uwezo, lakini hata sisi tunaweza kumsaidia ndugu zake, na inshallah atakuwa amefanikiwa, kwa sababu anataka kuoa ndugu yetu. Kwa hiyo tusimwache hivi hivi akaingia katika masala ya zinaa. Kwa hiyo tumpe hata kidogo kinachopatikana, na hawa wake wakiridhia, basi wachukue hicho kidogo, na inshallah atakuwa amefanikiwa na atakuwa ameingia katika ibada nzuri ya ndoa, na sisi tutakuwa tumepata thawabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.